Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu na wasalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Hapa nipo Morogoro, nipo Morogoro Mikumi, nipo Morogoro Mikumi. Kama nilivyosema hapo awali kwamba namshukuru Mungu nimefika salama. Namshukuru Mungu sana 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 sana. Ya nyie ambao mmetuombea toka tulipoanza safari, ya tumemwona Mungu, tumemwona Mungu. Na hapa nipo kwa kaka yangu ambaye ni mchungaji anaitwa Musa Maulidi Majaliwa. Musa ni mchungaji ambaye nimekuwa nikiwashuhudia kwamba naye ni mtoto wetu pia, lakini yeye tunachangia baba lakini mama tofauti, kwa sababu baba alikuja akachipuka kazaa mtoto wa nje mmoja anaitwa Musa Maulidi Majaliwa ambaye ni kaka yetu, ni mchungaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, naye pia ndo alipata neema pia kuokoka kwenye upande wa mama yetu huyo wa kambo. Ya tunamshukuru Mungu, anaendelea na huduma hapa, ya anaendelea na huduma hapa Morogoro. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na ya kuna kitu nataka nilete somo fulani juu ya habari ya matumizi ya vitu fulani kama dawa za kienyeji. Kuna leo shetani ametengeneza huu mfumo wa kutengeneza dawa za kienyeji alafu wanaziita ni tiba lishe au dawa za asili. Sasa nataka nikuletee somo hilo muda si mrefu, na kuletea somo hilo ili uweze kuelewa kwamba hizi dawa asili sio sawasawa kwa matumizi ya binadamu. Na kuna watu wengi sana nimekutana nao wakitumia hizi dawa alafu wameokoka, ni Mkristo ameokoka na yuko kanisani alafu anatumia dawa za mitishamba. Na kuletea hili somo muda si mrefu ili uweze kusaidia, ili uweze kujua madhara ya vitu hivi. Mungu akubariki sana, endelea kusubscribe, kushare na kucomment. Steven MajaliwaTV. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Wasifiwe sana watumishi wa Mungu. Dawa ambazo nataka niwaoneshe ni kama hizi hapa, kama unavyoona hizi hapa. Nimesema nitakuja nifundishe elimu hii, somo hili. Dawa zenyewe ni hizi hapa ambazo watu wengi wamekuwa wakinunua madukani, kwenye maduka hasa hata ya Kiarabu na maduka ya watu mbalimbali wa Sabato na watu ambao wanasema turudi Eden, kwamba tunarudi Eden. Mitishamba ambayo haina dawa ambazo hazina kemikali, uache kutumia vidonge vya dukani. Sawa, mimi sikatai vidonge vya dukani vina madhara kiafya, kibiolojia, lakini sasa watu wengi wamekuwa wakitumia hizi dawa ila hawajui madhara ya hizi dawa za kienyeji au za mitishamba. Na zingine hizi hapa ya unakutana na machupa kama haya. Chupa limeandikwa Shumba ya limeandikwa Super Shababi, eh? Super Shababi. Haya majina ni ya Kiarabu kabisa. Limeandikwa Super Shababi, eh? Super Shababi. Alafu wewe unanunua, anasema kwa heshima ya ndoa, kwamba inarudisha nguvu za kiume sijui na nini na matakataka mengine mengi mengi mengi, eh? Inatokea Lushoto Tanga. Unaona hapa kuna mti hapa, ni mti kabisa huo, ni mti kabisa. Alafu unakuta mwanaume wa Kiislamu ananunua, hata mwanamke ananunua, kwamba inarudisha nguvu za kiume, nguvu za kike na takataka zingine nyingi. Unaona hapa kuna wameweka maelezo ya matumizi ya inatibu nini. Inatibu hapo, unaona anasema inatibu upungufu wa nguvu za kiume na inatibu kushindwa kurudia hiyo hapo, inatibu kiuno kuuma pamoja na mgongo ya inasema inatibu kusafisha mishipa ya kiume, kusafisha figo, kuondoa uchovu wa mwili, kuondoa sumu mwilini, kusafisha kibofu na UTI. Sasa Zipo kama hizi nyingi tu, dawa kama hizi nyingi tu ya unaziona ya. Zipo tu za aina tofauti tofauti, zingine kutibu madonda tumbo, pressure, madonda tumbo, kisukari, na watu wananunua, watu wananunua, wanauza huko, wanasema kwamba tutumie kemikali, tusitumie kemikali. Dawa zingine hizi hapa ya, unaona kama hii imefungwa hivi, imeandikwa na hapa inaitwa shabu, inaitwa shabu. Unakuta package zinauzwa kwenye maduka hasa ya Kiarabu, na wanauza sana dawa hizi ni Waarabu. Wanatoki zingine zinaagizwa kutoka Saudi Arabia, kutoka Misri huko. Zinatengenezwa. Na sasa nitakueleza madhara yake, kwa nini nazungumzia vitu hivi. Madhara kwa wewe Mkristo ambaye umeokoka na unamtegemea Roho Mtakatifu kama msaada wako. Nitakufundisha hapa. Nikichana hapa, maana yake humu ndani kuna dawa. Hizi nimezikuta kwa mtu ni Wakristo ambao walikuwa wameokoka lakini hajui madhara yake. Unaona hapa, hii ni chumvi. Ni aina fulani ya chumvi. Ukiangalia hapa ni aina fulani ya chumvi. Na ngoja niweke vizuri. Hebu chomoa hii hapa isinizuie hapa. Nataka nioneshe wapenzi watazamaji ili uweze kuelewa. Na njoo. Unaona hapa ni chumvi kabisa hii. Hii ni chumvi ya chumvi kabisa, ambayo ni chumvi. Hii sio chumvi tu ya kawaida kama chumvi. Ni mawe ya Kiarabu haya yanatoka kwenye maeneo fulani fulani ya ambayo kazi yake ni kutibu magonjwa mbalimbali, lakini humu ndani kuna maagano ya nguvu za giza. Utaona kama chumvi fulani, kama chumvi fulani ya. Sasa wanakuuzia, wanakuambia hii utachanganya na dawa fulani, utakuwa unalamba, inatibu kisukari, na chumvi pia utakuwa unatumia kwenye mboga na nini, lakini humu ndani kuna nguvu za giza, kwa sababu hivi ni mitishamba kabisa, ni uchawi. Ni dawa za Kiarabu zimechanganywa, zingine zimesomewa visomo. Dawa kama hii ukisikiliza hata harufu yake inanukia kabisa udi, maubani, marashi, vitu ambavyo ndani yake ni mitishamba na ni miti kabisa. Takufundisha madhara hivi vitu, madhara ya kutumia mitishamba yoyote, kwa sababu hujui chanzo cha hii dawa ni nini. Kwa sababu tulikuwa tukisoma Qur'ani 2:102, inasema Qur'ani Suratul Bakara inasema wakutumwa maruta, wakutumwa majini wawili wakaja kuwafundisha watu uganga na uchawi. Ya haya majini ndio walikuja kufundisha hii elimu ya dawa za kienyeji, ikaja kufundisha watu uganga na uchawi. Sasa hii ni introduction tu nakupa, takuja nikupe elimu kamili. Angalia hivi vyote nimevitoa kwa mtu aliyeokoka, ni Mkristo aliyeokoka. Unashangaa Roho Mtakatifu amezimika ndani yako kwa sababu ya matumizi ya hivi vitu. Mimi imetokea, nimeshuhudia sana huko Davista Mata Media kwa sababu ya vitu kama hivi. Angalia vitu kama hivi ni kama dawa, kama vile ile wanaita binzari na nini. Unaona kama hiriki fulani hivi. Anakupa anakuambia tumia hii dawa, changanya, utakuwa nayo kwenye maji, inatibu pressure, inatibu kisukari, ya inatibu madonda tumbo. Na unasema ni kweli. Haya, kuna dawa nyingine hii hapa. Ya, dawa nyingine hii hapa. Dawa nyingine hii hapa. Ngoja mtaiona vizuri. Niwekee sawa sawa hapa, mtaelewa tu. Maana nimekutana na hizi kesi na watu wengi sana. Ya, naongeze mwanga hapa ili uweze kuona vizuri. Yamkini kuna mtu alikuwa haoni vizuri. Unaona dawa kama hizi zimewekwa kwenye package. Hii ni mitishamba kabisa, ni uchawi. Ni uchawi. Ni uchawi. Mkristo hataki kutumia vitu kama hivi. Mkristo tegemeo lake ni jina la Yesu peke yake, sio dawa hizi za kishenzi. Ya, kwa sababu chanzo chake hii ni mitishamba kama mitishamba nyingine. Ukienda kununua hii dawa na alienda kwa mganga wa kienyeji, hamna utofauti, kwa sababu hizi dawa zinatengenezwa na waganga na ni elimu ambayo imetokana na majini, yanakuja kuwafundisha watu uganga na uchawi. Ndio yale wafundisha hiyo elimu, kwa sababu wewe huwezi kuliwa. Tulikuwa tunashukiwa na majini na mapepo, yanatufundisha, yanatuelekeza kachume dawa fulani, dawa fulani inatibu ugonjwa fulani. Sasa unapewa vitu kama hivi. Huyu baada ya familia hii kuombea, wameachilia hivi vitu na kuwapa elimu hii, wakawa wameelewa. Hapo Dar es Salaam. Hivi nimetoka navyo Dar es Salaam. Nikasema takuja nitulie niweze kutoa elimu kwanza nikiwa ni kwenye utulivu, alafu baadaye nivichome moto. Na nitavichoma moto mkiwa mnaona wote. Msije mkasema kwamba mimi natumia hivi vitu. Hapana. Hapana. Kwa sababu nakuelezea uhalisia, na vingine viko humu ndani. Vingine viko humu ndani.
Ni hatari sana sana sana. Mimi nilinunuaga pale Mwanza kwamba inatibu madonda tumbo na nini, nikanywa. Roho Mtakatifu akanikatalia, akaniambia huwezi ukachanganya kati ya nguvu ya Mungu na nguvu za shetani. Kwa sababu unapoenda porini kuchuma hiyo dawa au unaenda kununua kwenye duka la Kiarabu, unakutana na mtu mshirikina na yeye ananunua hivyo vitu. Anatumia hizo dawa za kienyeji na wewe unatumia dawa za kienyeji. Sasa utofauti wa jina la Yesu Kristo na mtu anayetumia dawa za kienyeji uko wapi? Mungu akubariki. Sasa endelea kufuatilia darasa hili. Sasa naenda kukuelezea mambo machache ambayo yatakusaidia. Yatakusaidia uweze kuendelea somo hili. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa mwinjilisti na mchungaji Steven Majaliwa kutokea Tanzania. Napatikana Promova TV, Davista Mata Media na Steven Majaliwa TV, Aresha TV na platform mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia TikTok andika Steven Majaliwa, ukienda Instagram andika Steven Majaliwa, ukienda WhatsApp andika Steven Majaliwa. Karibu sasa tuendelee. Niweze kukupa madhara machache ya dawa hizi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe sana, watazamaji wa chaneli yetu ya Steven Majaliwa TV. Popote pale ulipo, na kusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni mwinjilisti na mchungaji Steven Majaliwa kutokea Tanzania. Kama nilivyotambulisha awali ya kwamba nipo Morogoro Mikumi hapa kwa kaka yangu mchungaji Musa Majaliwa ambaye tunachangia baba, lakini baba aliwahi kutoka nje ya ndoa, kwa hiyo akaweza kuzaa mtoto wa kiume ya kwa mama mwingine. Sisi kwenye tumbo letu tulikuwa watoto 13, lakini walifariki, tumebaki watano. Sasa huyu alizaliwa kwenye tumbo la mama mwingine, lakini huko pia kwa baba yule, kwa mama huyo kuna watoto wengine ambao waliendelea kuzaliwa, lakini yeye maana yake tumechangia baba, yuko peke yake. Kwa hiyo tuko naye hapa, ni mchungaji kama mlivyoona hapa ndo kwake. Ya mazingira mazuri, hali ya hewa nzuri, kuna ya of course niko hapa kwa siku kadhaa kwa ajili ya maombi na shughuli zingine na maandalizi kwa ajili ya huduma maeneo mahali mahali. Mungu akubariki sana ambao unaendelea kutuombea mahali popote ulipo, endelea kutuombea na Mungu akutie nguvu sana. Nilitamani kwa muda mrefu, watu wengi wamekuwa wakinihoji kwamba matumizi ya dawa za kienyeji, yaani dawa hizi za tiba asilia, je, ni haramu kwa Mkristo au ni halali? Sasa nimependa leo nikuletee somo hili kwa sababu nina reference za kutosha za vitu hivi. Nimekuwa Dar es Salaam kwenye huduma, mkutano wa Injili, na nimemaliza salama, tumemwona Mungu. Sasa wakati tunaendelea kufanya huduma za maombi na maombezi, nimefika kwenye familia moja, waliniita pale, kwa hiyo nikawa nimewaelezea madhara ya hivi vitu, na watu wengi, Wakristo wengi wamekuwa wakitumia sana vitu hivi ambavyo nitakuonesha hapa mfano wake. Chupa kama hizi. Hizi ni tiba asilia kabisa. Lakini pia kuna tiba, kuna miti shamba kama hii. Ni dawa ambazo zimepakejiwa kwenye machupa. Wanasema dawa za Kichina, wengine wanasema tiba asilia, wengine wanasema ni tiba lishe. Wamekuwa wakizipa majina hayo, tiba lishe na vitu mbalimbali sana ambavyo nimevionyesha hapa ambavyo vimetoka kwenye hiyo familia. Miongoni mwa familia ambayo ilikuwa inaamini vitu hivi ya kwamba hizi dawa, alafu ni Mkristo leo kanisani kila siku, ameokoka, Pentekoste, anaomba kila siku, na mwanzoni alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini unashangaa Roho Mtakatifu akaja akazimika. Ghafla akazimika. Ulikuwa na maono, unashangaa maono yamezimika. Ni kwa sababu ya vitu hivi. Usishangae, ni kwa sababu ya vitu hivi. Huu ni uchawi kama uchawi mwingine. Ni dawa za kienyeji kama dawa za kienyeji. Mimi sizitaki za kienyeji, naitaga dawa za kishenzi, kwa sababu si tulikuwa waganga na wachawi, mnaelewa, ambao mnafuatilia Davista Promova TV, Aresha TV, mnafuatilia Steven Majaliwa TV, mnashuhuda mbalimbali. Sisi tulikuwa wachawi, waganga wa kienyeji Kigoma Ujiji pale, kutokea Kigoma Ujiji, familia ya mashehe Waislamu, wa ustadhi, lakini tumeokoka. Tunamshukuru Mungu leo tumeokoka. Ni neema tu ya Kristo. Sasa nitakwambia madhara ya hivi vitu, kwa sababu hata mimi nilipookoka sikuelewa, kwa sababu elimu ndio inaangamiza watu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Maana yake sio maarifa tu, maarifa sahihi yanaangamiza watu. Sasa nitakufundisha hapa madhara ya hivi vitu. Nisikilize vizuri. Hizi dawa ni dawa mitishamba ambayo imetokana na mitishamba. Shida sio matunda wala sio dawa. Sikiliza. Shida ni chanzo cha hii dawa imetoka wapi? Nani alivumbua uvumbuzi wa hizi dawa? Nimekuwa nikifundisha, nafikiri wanaofuatilia, kuna sehemu 11 pale Davista Mata Media, watu wengi wamehoji sana kwamba sasa mimi natumia mitishamba, mbona dawa za kizungu pia zimetengenezwa kutokana na miti?
That is, mimi nimepita afya pia. There is five source of medicine. There is five source of medicine. Nitaelezea kwa ufupi sana lakini utanielewa. Na tutapata vipindi vingine, tutapata nafasi ya kujifunza zaidi. Kuna aina tano za dawa. Kuna vyanzo vitano vya dawa. Chanzo mojawapo cha dawa ni miti, magome, mizizi na matunda. Lakini pia kuna ubongo wa wanyama, mifupa ya wanyama na vitu vingine vingi. Nisikilize sasa vizuri. There is five sources of medicine. Five sources of medicine. Kuna vyanzo vitano vya dawa. Tunachoangalia ni chanzo cha ile dawa, chanzo cha ujuzi na maarifa ya kutengeneza ile dawa, chanzo cha ujuzi na maarifa ya kutengeneza ile dawa kimetokana na nini? Ndio tunataka hapa sasa tujue chanzo cha ujuzi wa maarifa ya kutengeneza ile dawa. Hadi kuna wachungaji mbalimbali wamejaribu wanafundisha, wanasema matumizi ya mitishamba ni halali. Matumizi ya mitishamba ya kwamba ni halali ni uongo. Nisikilize vizuri. Ukisoma Qur'ani 2 Surat al-Baqara 2:102, nimeisema hapo nyuma. Inasema walishuka mapepo wawili wakawafundisha watu uganga na uchawi, wanaitwa Haruta na Maruta. Hawa majini walikuja kuwafundisha watu uganga na uchawi. Maana yake elimu ya uganga na uchawi imetoka kwa nani? Kwa shetani. Kwa elimu ya kutibu na kufanyaje na kuroga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya kuroga na kutibu imetoka kwa nani? Kwa shetani. Nisikilize. Ambayo tunayo sasa hivi inayoendelea ya waganga hawa na wachawi. Lakini Agano la Kale tunaona Mungu aliwahi kuwafundisha watu dawa, tiba. Anafundisha kwamba mti huu chukua mshita, changanya na kitu fulani, tengeneza hii itatibu ugonjwa fulani. Inatibu. Sasa shetani akaingilia kati elimu ya Mungu, akawatokea watu akawa wanawafundisha na yeye dawa, tiba ya magonjwa. Na wakati mwingine anamwaga magonjwa yeye mwenyewe, alafu baadaye anawafundisha watu tiba ya magonjwa mbalimbali. Hivyo Mungu ikamfanya Mungu ashindwe kuelewa watu washindwe kuelewa kwamba hii elimu ni ya Mungu na hii ni ya shetani. Washindwe kutofautisha kati ya elimu ya Mungu na elimu ya shetani. Kwa hiyo alipoingia shetani kufanya kazi na akaanza kuwapa watu elimu, anamwaga magonjwa. Na ndio maana hata leo magonjwa 99% ni ya shetani. Mengine ndio yanatokana na mazingira tu na jiografia na vyakula na nini na mitindo ya maisha, lifestyle. Lakini 90% ya magonjwa yote unayoona duniani yametokana na shetani. Naomba unisikize vizuri, itakusaidia. Itakusaidia. Naongea hasa na Wakristo waliookoka. Mkristo aliokoka, madhara ya madawa haya yanavyoua kiroho. Sasa Mungu alipoona shetani ameanza kuwafundisha watu elimu ya dawa na nini na tiba, ndio maana tulikuwa tunavuviwa na majini. Umelala usiku, jini linakuchukua linakupeleka porini, linakupeleka porini na kuonesha dawa hii, dawa hii, dawa hii kwenye ndoto. Baadaye ukiamka asubuhi unaenda tu porini unakuta ile dawa, unaoneshwa hata mchanganyiko wa ile dawa unatakiwa kuwa. Mchanganyiko wa ile dawa unavyotakiwa, kwamba hii dawa inatakiwa ichanganywe hivi hivi, kichanganya na hii na hii na hii, tayari umepata dawa, unamtibu mtu anapona. Mungu akaamua kubatilisha, na ndio maana kwenye Agano Jipya akamleta Yesu Kristo. Dawa yetu leo ni Yesu Kristo peke yake. Amesema kwenye Yeremia 26:32, anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote nisiloliweza? Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote asiloliweza? Tunaona kwamba rahasha, hakuna neno asiloliweza Mungu. Yote yanawezekana kwake. Nitakupa ushuhuda kidogo huko mbele. Mimi nimepona madonda tumbo kwa mkono wa Bwana. Roho Mtakatifu alishuka nikafanywa operation nikatapika. Madonda tumbo yalionitesa miaka miwili, na mimi hizi dawa nimetumia kutokana na ujinga niliokuwa nao kama ulionao wewe ya kutokuelewa. Ujinga ni kutokuelewa. Ukielewa wewe ni mwelevu. Nilikuwa na ujinga huo huo na nikafundishwa tena na mtumishi wa Mungu Mpentekoste ambaye ni mjomba wangu. Akaniambia kutumia dawa ukichuma tu kwa umechuma mwenyewe, kwa sababu enzi zetu tulikuwa tunachuma wakati mwingine dawa zingine kwa masharti.
Unavua nguo, unaenda kuchuma usiku dawa, unachimba ukiwa uchi, wengine unafikiria makalio. Ya, kuna dawa ambazo mizizi ukichimba pale unawacha wazi, unachinjia kuku, alafu kesho ndo unakuja kuchimba ile dawa. Kuna dawa zingine zimechanganywa na mifupa ya maiti, ya, zimechanganywa na mifupa ya nyoka, zimechanganywa na manyoa ya wanyama mbalimbali, zimechanganywa na mafuta ya maiti, vitu vingine vingi tu. Hizo dawa yenyewe mnaenda kwa waganga, msifikiri kwamba dawa zote ni salama. Japokuwa dawa zote sio salama zote, lakini zingine zimechanganywa na vitu kabisa vya maiti. Mifupa ya nyoka, tunachukua kichwa cha nyoka. Ukiona mganga anakata kichwa cha nyoka anapeleka, unajua anaenda kuchanganya na dawa. Alafu ile dawa wewe ukija wewe unachanjwa kwenye mwili wako, maana yake inaingia ndani. Maana yake wewe unakuwa nyoka, ndio ukiota wewe ni nyoka usishangae. Ukiota wewe ni nyoka usishangae. Ukiota unakimbizwa na maiti usishangae. Ukiona huko makaburini usishangae. Kwa sababu tayari ulishaunganishwa katika ulimwengu wa roho na vile vitu ambavyo umeenda kwa mganga umetumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka ili darasa mtu ufuatilie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Nitaenda kuichoma moto hii dawa, nitaichoma moto na utaona mwenyewe wakati nachoma moto. Sio kasema kwamba huyu mtumishi anatumia na yeye hivi vitu. Hapana. Hapana. Nimetoka kwa huyo mama na familia hiyo na huyo baba walikuwa wanatumia hivyo vitu. Walikuwa wanatumia hivyo vitu. Lakini baadaye baada ya kuombea wamefunguliwa. Huyu mama alikuwa mwombaji mzuri, lakini akashangaa kiwe maombi inapotea. Huyu baba naye kila kitu kikaharibika. Unapewa ni dawa za kusafisha figo, sio za kusafisha nini, kumbe hapana. Ndani yake kuna uchawi. Hizi ni dawa za kuzimu. Sasa hivi tiba yetu ni Yesu Kristo. Sasa kwa nini dawa za kizungu zinatumika? Naenda kujibu hoja ambayo ulikuwa unaisubiri kwa hamu. Kwa nini dawa za kizungu zinatengenezwa wakati mwingine kwa mitishamba, majani, magome na nini? Ya, kuna mashamba hata ukienda Brazil, ukienda India kuna mashamba makubwa, Australia kuna mashamba makubwa. Kuna mashamba makubwa wanalima dawa. Kuna mti mmoja tulikuwa tunasoma wakati tunasoma afya unaitwa penicillin. Penicillin ni mmea, ni kamea fulani. Ka penicillin kana sifa mbili za mmea na mnyama, kanaweza kaota kwenye maji, kaota wapi. Penicillin. Ile mimea imetokana na utafiti uliotokana na akili za mwanadamu mwenyewe bila ushawishi au maarifa ya kipepo. Kwa nini nasema hivyo? Dawa hizi za kizungu almost asilimia kubwa zimetokana na utafiti wa kibiolojia, wa kimaabara. Watu walikaa maabara wakatafiti, wakajaribu kuchukua hii, tujaribu na hii, tujaribu na hii, tukichanganya, je, huyu mwanadamu huu ugonjwa uliopatikana atapona? Sasa na corona ilivyoingia, watu walikuwa wanajaribu tuchukue hii, tuchukue hii, majani haya tuchanganye na haya. Hii elimu haijatokana na shetani. Kwa shida kubwa ni elimu pia imetokana na nani? Nani aliwafundisha ujuzi kwamba kuchukua, ukichimba hii inatibu kisukari, ukichimba hii dawa ukachanganya mwarobaini na hii inatibu upele, ukachanganya hii na hii aloe vera inatibu madonda tumbo, inatibu homa, inatibu UTI, inatibu. Sikiliza, kuna watu wanachanganya. Watu wanachanganya. Kuna matunda na kuna dawa za kienyeji. Naomba niweke sawa sawa. Matunda mfano ukichukua parachichi ile tunda lake, ukachukua binzari, ukachukua karoti, ukasaga, ukachanganya, ukala, ile ni chakula, lakini ndani yake kuna dawa. Shida ni mitishamba inayochanganywa mle ndani na visomo, na dawa nyingine zimesomewa visomo vya Kiarabu, wanawaletea pale, ukitumia tu unasikia ndani kuna harufu kama ya udi ubani na nini na mitishamba mingine, na dua imesomewa kabisa, inasomewa dua za Kiarabu, visomo ambao tulikuwa tunaita hivyo visomo tulikuwa tunaita, unaweza kaandikiwa dua kama kombe, zafarani, unasomea visomo vya Kiarabu, alafu inachanganya ile dawa inachanganya na dawa nyingine, na hizi dawa mara nyingi zinatokea huko Arabuni, wanazisambaza kuja Afrika. Waarabu ndio biashara yao kubwa, zinatokea Arabuni huko, wanakwambia zinatibu pressure, jino kuuma, sijui nini. Acha kabisa, ni hatari. Ni hatari, nakwambia ni hatari sana. Ukishakunywa wewe Mkristo, Inakuzimisha kiroho. Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Mimi mwenyewe ilitokea nilipokunywa, Roho Mtakatifu aliniambia hapana, acha hizi dawa. Nikaacha. Baada ya siku 4 Roho Mtakatifu akashuka usiku, nikatapika sana, na akasema hiyo dawa yote itoke nje. Wakapeleka nje. Nilikuwa na machupa kama haya matatu, nimepewa kwamba yanatibu magonjwa 21. Yanatibu madonda tumbo, pressure, sukari, sijui nini, safisha figo, UTI. Hapana. Kwa ile dawa ni halali, dawa zile za kizungu, kwa sababu zimetokana na utafiti wa kisayansi. Mtu anatafiti, anatafiti. Lakini ukisikia Roho Mtakatifu anakuambia na hii dawa hata kama ni ya kizungu usitumie. Usitumie. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anajua hii yamkini hii chanzo chake sio salama. Na ndio maana mwenye haki ataishi kwa imani, hatuishi kwa dawa. Ukikaa na Roho Mtakatifu vizuri, ndio dawa yako tosha. Bwana atakutibu, atakuponya. Nilifanya operation, nilitapika sana mpaka leo. Miaka zaidi ya 4 5. Hakuna madonda tumbo ndani yangu. Nilikuwa ni mtu wa masharti, nakula vitu kwa masharti. Wali sili, mkavu, maharagi sili, dagaa sili. Sikiliza vizuri. Viazi sili, viazi vitamu. Na nakunywa maziwa, naweka bili ya maziwa kila mwezi. Kila mwezi. Kila mwezi naweka bili ya maziwa, kila mwezi. Mtanisamea hapa nilipo, mwanga unakuwa unaleta shida kidogo. Mwanga unakuwa unaleta shida. Nimekaa nje hapa, kuna hewa nzuri. Nimefurahi sababu ya hewa nzuri iliyoko hapa. Kuna miti ya kutosha hapa, kuna kempo za wazungu hapa, watalii mbalimbali, kwa sababu tuko karibu na Mikumi Park. Ya, Mikumi Park. So kuna hali ya hewa nzuri sana, nimeipenda. Ya, huwa nikija napenda kukaa sana mazingira mazuri. Barikiwe sana. Sasa nisikilize. Nisikilize. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Dawa hizi zimeua watu wengi kiroho. Zimeua watu wengi kiroho. Dawa hizi. Super power, sijui nini. Haya, hatari sana. Hapa imeandikwa super shamba, shababi kwa heshima ya ndoa. Kwamba inaongeza nguvu za kiume. Acha ujinga. Hiyo ni mirija tu iliyoziba. Kunywa maji mengi, fanya mazoezi. Ni tiba. Ni tiba. Mazoezi ni tiba. Fanya mazoezi. Kunywa maji mengi, mirija itazibuka. Fanya mazoezi. So unakula chakula. Mingine ni mitindo tu. Magonjwa mengi unayoona ni mitindo ya lifestyle ya maisha. Tukutane darasa lijalo. Mungu akubariki sana. Naitwa mchungaji na mwinjilisti Steven Majaliwa kutokea Tanzania. Ili darasa natamani watu walifuatilie kwa kina na waweze kulielewa. Mungu akubariki sana mahali pote ulipo. God bless you. Naomba nikutakie baraka za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya somo hili ambalo Baba limekuwa ufunguo kwa watu wengi, lakini limewafunga watu wengi kiroho hata wasiweze kuomba. Limeazimisha kipawa cha Roho Mtakatifu baada ya kutumia vitu hivi, maana ni vitu vichafu ambavyo havina utukufu juu yako. Baba, Roho Mtakatifu ndio mwalimu mwema na ndio tiba pekee. Maana mtu akikaa ndani yako, ukikaa ndani yake naye akakaa ndani yako, yeye ana uzima kisha anakuwa nao tele. Maana wewe ulisema ulikuja tuwe na uzima kisha tunao tele. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utamponya mama yule mwenye magonjwa, uvimbe, presha, kisukari. Tumeona wengi wakiponywa, Roho Mtakatifu ukiwaponya. Baba, asante, hata mimi uliniponya. Roho Mtakatifu endelee kuonekana, achilia uponyaji, maana elimu ni uponyaji pia. Akipokea elimu hii ataacha vitu hivi na kuviteketeza, atakutegemea wewe. Asante kwa sababu tutaendelea kuwa pamoja naye katika sehemu ya pili. Baba, uendelee kutufundisha na kutupa elimu zaidi katika jina la Yesu Kristo, amen. God bless you. Mungu akubariki mahali pote ulipo. Mungu akubariki sana. Amen. Namba yangu ni alama ya kujumlisha 255 756 2274 18. Kwa wale ambao wako ndani ya Tanzania ni 0756 22 74 18. Tuma sadaka yako kwa maombi na maombezi. WhatsApp pia inatumika namba hiyo. Napatikana kwenye channel mbalimbali, Promova TV, andika Ustadhi Majaliwa utanipata. Ukienda Davista Mata Media andika Ustadhi Majaliwa utanipata. Ustadhi au Ostadhi. Pale Davista aliandika Ostadhi. So utanipata kwa jina la Ostadhi Majaliwa. Lakini ukienda Resha TV ya Burundi pia napatikana kwa Ustadhi Majaliwa. Ukienda Steven Majaliwa pia napatikana hivyo. Ila andika Steven Majaliwa. Watu wengi wanaikosea, ni ile ya Kanumba. Ukiandika P Unakosea Stephen, unakosea. Ukiandika I, Steven ya I unakosea, hutaiona, hutanipata. Andika Steven, yani Steven kama ile ya Kanumba, wengi wanaizoea ile ya Kanumba. Napenda kumzungumzia kwa sababu wengi ni maarufu, wanamuelewa na wanaelewa ilivyokuwa inaandikwa. Kwa hiyo ni Steven Majaliwa. Ukiandika tu Steven Majaliwa utanipata. Kuna mafundisho pale, neno la Mungu, mikutano mbalimbali, maombi na maombezi, watu wakifunguliwa, watu wa dini zote. Mungu akubariki sana. Karibu sana, tuendelee kujifunza darasa lijalo. Amen. God bless you. Ubarikiwe sana. Sasa ni majira ambayo tunaenda kuchoma. Tunaenda kuchoma hizi dawa unazoziona hapa. Amina. Sasa dawa zenyewe ndo hizi, tunaenda kuziteketeza kwa moto. Dawa hizi kama nilivyokuambia ndo kama hii hapa ya. Inaitwa Super Shababi. Super Shababi, Super Shababi. Dawa inatibu magonjwa sijui ngapi hapo ya that is, na maelekezo kwamba tumia kijiko kimoja. Dawa zote hizi tunaenda kuziteketeza kwa moto. Naenda kuziteketeza kwa moto. Huu ni uchawi kabisa kama uchawi mwingine. Sasa fuatilia mwanzo mpaka mwisho, tunaenda kuchoma hizi dawa. Shika vizuri. Ya, onyesha hapa. Tunaenda kuchoma hizo dawa mpaka ziteketee kwa moto. Mpaka ziteketee kwa moto. Nimeshaomba, nimeziombea, nimevunja madhabahu iliyoko juu ya dawa hizi. Wanatengeneza Waarabu, wanatengeneza na Waarabu leo wa Sabato wanasema kwamba turudi Eden. Hatuwezi kurudi Eden, hatuwezi kutumia madawa ya kienyeji. Utamtofautishaje Yesu na mitishamba? Utamtofautishaje mganga anaenda porini kuchuma dawa na wewe Mkristo unaenda kuchuma dawa? Wapi na wapi? Mnakutana wote huko huko porini. Lazima tumtofautishe Mungu na shetani. Ndio maana Yesu alikuja kwa ajili ya kutofautisha kati ya Mungu na shetani. Ya, Mungu anajitegemea, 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 hasaidiwi na maji, mafuta wala chumvi. Ya, Mungu anajitegemea. Kwa hiyo tunachoma hizi dawa zote ziteketee kwa moto hapa. Ya, tuhakikishe vimeungua vyote na haya machupa yote yameteketea. Ya, huwezi ukamchanganya Yesu na mafuta na maji na chumvi na dawa za kienyeji. Ndio maana alikuja ili atofautishe. Anasema kwenye kitabu kile cha Wafilipi 2:10 kwamba kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Na anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalitenda. Kwa hiyo jina lake ndio lilikuja kudistinguish, kutofautisha vitu vyote, matumizi ya dawa za kienyeji, dawa za kichawi na vitu vyote vya kienyeji, vyote hivyo havitakiwi kutumika. Leo tuna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Ya, ukisikia hata nafsi inakwambia usitumie dawa za kizungu, acha. Acha. Maana hivi vitu ni hatari sana. Mwenye haki anaishi kwa imani. Mimi leo mpaka leo vidonge simezi, naishi kwa neema ya Kristo. Ya, ni maombi tu. Hata nikimeza vidonge ni vya malaria, mchafuko wa tumbo basi. Ya, that is. Ya, malaria, mchafuko wa tumbo. Hata malaria yenyewe toka mwaka 2012 sijawahi kuugua malaria mpaka leo. Toka 2012. Ya, kwa hiyo labda mchafuko wa tumbo nimekula tu vitu, nimechanganya changanya ndio naugua. Ya, ukiwa na Roho Mtakatifu amejaa kwa wingi ndani yako, huwezi kuugua ovyo ovyo. Unaishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Tuishi kwa mafuta, chumvi wala maji wala vitambaa vya manabii wa uongo wa kishenzi na waganga wa kichawi. We mganga, we mtu anaenda kwa mganga kuchukua dawa za kienyeji afu umeokoka umetoka kanisani. Huu ni udhalilishaji. Ni kumdhalilisha Yesu Kristo. Unaenda kwenye maduka ya Kiarabu naomba dawa fulani. Wanajiuliza huyu jamaa Yesu wake sasa yeye atumie dawa za kienyeji, anamtegemea Yesu peke yake. Sasa inakuwaje? Ya, huu ni udhalilishaji. Lazima tuelewe vitu hivi. Lazima tuelewe. Ongeza majani hayo, chukua hayo hapo. Ya, teketea, teketea. Ya, teketea hapo, teketeza mpaka vyote viteketee. Ya, niko na watoto wa kaka yangu hapa, mchungaji Musa. Ya, niko hapa Mikumi, Morogoro.
Kwa hapa Mikumi Morogoro. Sawa, umeona vimeteketea hapo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki sana. Karibu sana Morogoro. Tuko hapa kwenye maeneo ya kitalii kabisa. Maeneo ya kitalii ya kuna hali ya hewa nzuri kabisa. Barikiwe sana, tuko na binti yetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaitwa nani?
Salome.
Salome nani?
Agustine.
Oh, acha wewe. Unampenda Yesu?
Ndiyo.
Unampenda Yesu eh? Unamzungumziaje Yesu? Mtu akikwambia umwache Yesu unaweza ukamwacha?
Hapana.
Hapana. Kwa nini? Ulishawahi kumuona Yesu? Eh? Ulishawahi kukutana na Yesu? Au unaweza kuzungumziaje juu ya habari ya Yesu Kristo? Alishawahi kufanyia nini kwenye maisha yako?
Kiukweli Yesu Kristo ameniokoa kiukweli kutoka katika ameniokoa kutoka vifungo mbalimbali.
Vifungo mbalimbali. Ulikuwa na vifungo.
Kutoka yani vinani vifungo, yani la dhambi.
Wewe sio mtoto wa mchungaji, si ndio?
Ndiyo.
Wewe ni nani? Ni mtoto wa nani?
Mtoto wa Agustino.
Agostino ni nani? Wewe hapa una uhusiano gani na mchungaji?
Ni babu yangu.
Ni babu yako. Oh, sawa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna vifungo ulikuwa navyo. Umetoka kwenye imani gani? Ulikuwa imani gani before?
Mkatoliki.
Ulikuwa Mkatoliki. Okay, sawa. Kuna vifungo gani ulikuwa navyo? Ulikuwa vifungo vya magonjwa au laana au vifungo vya asili? Ah, acha hiyo, acha. Ehe. Kuna watoto wengine hawa hapa. Hawa ndio watoto wa kaka yangu Musa Majaliwa. Watoto wa baba wa kaka yangu hawa hapa, unawaona hapa. Sasa huyu ni anasema ni babu yake. Anasema kuna vifungo. Amekufungua kwenye vifungo fulani. Ya. Kwa sasa hivi unampenda Yesu.
Niliokoka nipo mdogo.
Ulikuwa bado mdogo. Sasa hivi uko vizuri. Una amani na unamtumikia Mungu. Ulikuwa unaona Jumapili ile nilipopita ulikuwa unaimba vizuri. Unapenda kuimba eh? Oh, barikiwe sana. Basi Mungu abariki sana. Unaitwa nani?
Jesmanuel.
Eh?
Jesmanuel.
Josemane?
Yes,
Anaitwa Jose Emmanuel Musa. Jose Emmanuel Musa. Na wewe unaitwa nani? Niangalie. Niangalie mtoto mzuri. Niangalie mtoto mzuri. Nani?
Ushindi.
Ushindi. Oh, barikiwe sana. Umeshinda. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu popote pale mlipo. Amen. Karibu sana kwenye kipindi kijacho.